Mezani kwetu na naanza na gazeti la Zanzibar Leo. Gazeti la Zanzibar Leo, habari kubwa kabisa inasema wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa msigande ofisini. Ni kauli yake Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein, awataka wawatumikie wananchi. Haya, madisi wa Makonda kuiona June Julai, abiria 10 wahofiwa kufa maji, walikuwa wakisafiri kwenye boti wakitokea Mitomoni wilaya ya Songea vijijini mkoani Ruvuma kwenda Mnadani katika wilaya hiyo. Jambo Leo linaandika IGP ashikwa kigugumizi mkutano mkuu wa CCM. Aya, ajali mabasi City Boys yaua watu 29 Singida. Kitwanga akubali uamuzi wa Magufuli. Makonda atishie kufukuza madisi. Uhuru linaandika sakata la ukwepaji kodi, wafanyabiashara maarufu Arusha watiwa mbaroni, kikosi maalum cha kuwachukua na kuwapeleka da, kikosi maalum cha wachukua na kuwapeleka da. Operesheni hiyo kuendelea kila kona ya nchi. Haya, Kitwanga atoa ya moyoni, 29 wafa ajalini Singida, mabasi ya kampuni moja ya husika, madereva walikuwa wakitaniana. Majira linaandika Kitwanga aweka wazi ya Lugumi, asema ahusiki na kampuni hiyo, amshukuru JPM, adai wauza unga wamehusika kumng'oa waziri. Ajali ya basi ya 29 Singida, Rais Magufuli atuma salamu za rambirambi. Fikira ya kinifu Mtanzania linaandika ni vilio ni huzuni. Ajali ya ua watu 30 Singida, majeruhi 8 wapelekwa Dodoma. Haya, mshike mshike wa vinara wakwepa kodi. Sauti ya Watu Tanzania Daima lenye linaandika uchunguzi flowmeter waibua mapya. Habari ukurasa wa 3. Lakini habari kubwa kabisa inaandika no sigara no shisha. Serikali yapiga marufuku uvutaji hadharani, shisha yafutwa. Habari ya ajali bado inajitokeza katika magazeti mengi kama nilivyosema awali, lakini hii Sauti ya Watu Tanzania Daima lenyewe linaandika ajali ya ajabu, mabasi mawili ya kampuni moja yagongana yaua 29. Lakini hapa kuna habari hapa gazeti, kuna kumradhi katika gazeti la Tanzania Daima la Juni 28, 2016, toleo namba imeandikwa hapa, tulichapisha habari yenye kichwa cha habari Magufuli kortini, kwamba amri yake ya kuzuia mikutano ya kisiasa yapingwa mahakamani, pamoja na maelezo yetu kuwa kesi hiyo imefunguliwa kupinga amri ya serikali na kauli za Rais John Magufuli, lakini ukweli ni kuwa iliyotakiwa ni serikali kupitia kwa mwanasheria mkuu. Kwa hiyo wanaomba radhi. Sauti ya Watu Tanzania Daima. Jamhuri bandari balaa, maafisa wanainyofua kama haina mwenyewe. Meli, mizigo, magari yanaondolewa bila kulipa. Wafanyakazi wanaruhusu meli kontena kwa dili. Afisa amtapeli jamana, DG mpya aomba muda. Kuna habari picha hapo na dokumenti moja, haraka moja iko hapo. Haya, hoteli ya mjaribu JPM yakiuka sheria ya ajira, yajaza wageni kwa kificho. Nipashe, Kitwanga akanusha taarifa ya Ikulu, asukuma sakata la Lugumi kwa mwanawe. Haya, ukali wa Magufuli wazua mafuriko TRA. Ukiingia kwa ndani habari hiyo inaandika kutoka bilioni 800 mpaka trilioni 1 ukusanyaji wa kodi huo. Twende gazeti la Raia Tanzania linaandika mtikisiko EFDs, matajiri wengine wawili mbaroni, kikosi kazi cha vamia Arusha na kuwaweka katika mikono salama. Ile mikono salama imewekewa zile alama pale. Wasafirishwa kutoka Arusha chini ya ulinzi mkali hadi Dar es Salaam. Wafanyabiashara wasio waaminifu Mbeya, Mwanza, matumbo joto. Haya, kuna nukuu hapa. Huu mtandao ni mpana na tutawakamata wote wanaohusika. Haya, Maalim Seif atakiwa kusahau serikali ya mpito. Habari Leo, mabasi ya City Boys ya ua 30, walokufa papo hapo wanaume 18, wanawake 11 na mtoto. Yagongana uso kwa uso, moja kutoka Dar, lingine Kahama. Haya, Majaliwa apiga marufuku uvutaji shisha, asema inaharibu vijana, asisitiza agizo la RC la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ni la serikali.
Magazeti yanaandika lugha ya Kiingereza linaandika kuhusu lile sakata la makato ya asilimia 18. Sikia hii. Mamlaka ya mapato Tanzania TRA yatolea ufafanuzi na kusafisha hali ya hewa. Ni juu ya sintofahamu ya ongezeko la thamani ya ongezeko la thamani yani VAT la makato ya asilimia 18 katika miamala ya fedha, kwamba mabenki na taasisi za fedha ndiyo inawahusu, ili swala aliwahusu wananchi ama wateja. Ufafanuzi huo umetolewa jana na Kamishna Jenerali wa mamlaka hiyo Alphayo Kidata katika mahojiano maalum na gazeti hilo hapo. Katika sehemu ya mahojiano yake ameyataka mabenki hayo kuwa waaminifu na sio kuwaibia Watanzania. Aidha, ameeleza kushangazwa kwake na mambo ambayo mabenki hayo hayo hayafanyi nje yanawafanyia Watanzania. Pata nakala yako gazeti la Daily News uone hapo Kamishna Jenerali ametolea vipi ufafanuzi wa asilimia 18 ya makato ambayo kiukweli imezua sintofahamu. Haya, habari nyingine inasema 29 wauawa katika ajali ya barabarani mkoani Singida, lakini pichani anaonekana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akimwapisha Bi Sophia Mjema kuwa mkuu wa wilaya Ilala. Wengine wanaonekana pale walioketi ni wakuu wateule wa wilaya kutoka kushoto, Hashim Mgandila Kigamboni, Aliapi Kinondoni na Felix Yanivia TTMK Temeke. Haya, kushoto pale kwenye neno TCRA kwa chini, TRA kwa chini, serikali yafungia biashara ya shisha. Hilo ni agizo la Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. The Guardian linaandika watu 30 wapoteza maisha kufuatia ajali ya magari mawili. Imedaiwa kwamba madereva magari hayo ya kampuni moja walipoteza udhibiti wa magari hayo walipokuwa wakisalimiana yakipishana huku yakiwa katika mwendo kasi. Hapo tunaona picha mbalimbali kuhusiana na ajali hiyo. Twende kurasa za michezo sasa. Tunaanza na The Guardian hilo hilo. Linaandika ligi ya cricket ya NASA yazidi kusisimua wapenzi wa mchezo huo, lakini habari kubwa kabisa katika gazeti hili inaandika timu machachari ya mashindano ya magari ya Stado bado ipo ipo, huku ikiendelea kuwakatisha tamaa mashabiki wake. Timu hiyo iliyokuwa ikiundwa na wakali kama Samir Nado maarufu kama Shanto, Omar Bahresa na Ahmed Awel imeendelea kuwa kimya na wote hao hawatashiriki katika mashindano ya Afrika yanayotarajiwa kufanyika Bagamoyo. Daily News. Daily News linaandika Yanga bado ina matumaini ya kufanya vyema katika mashindano ya Afrika. Pichani wanafunzi wa shule za msingi Miembeni na Vingunguti wakipambana kuwania mpira wakati wa mapumziko kama walivyokutwa viwanja vya Buguruni viunga vya Buguruni Dar es Salaam na mpiga picha Mohamed Mambo. Haya, homa ya mashindano ya magari ya Afrika mzunguko wa Tanzania yazidi kupanda kufuatia kuwasili kwa madereva wa kigeni. Mzunguko huo wa kilomita 500 kwa kiasi kikubwa utafanyika huko Bagamoyo. Habari Leo, tupo vizuri ni kauli yake Pluijm. Haya, Omog amtaka Kavumbagu. Raia Tanzania linaandika Yanga yaumiza kichwa kuikabili Medeama Football Club, Kipre aiweka njia panda Azam Football Club, Chelsea ya mnasa moja DRC. Nipashe, Yanga Sports Club wakesha kuisoma Medeama. Kocha wao Mdachi Hans van Pluijm anaamini kikosi chake kitashinda mchezo huo na kuongeza presha kwenye kundi A linaloongozwa na Tout Puissant Mazembe. Haya, Mayanja kumsaidia Omog Msimbazi. Jamhuri ili tunaanzia wanapoishia wengine, linaandika timu za zamani zirejeshwe, linaandika kwa mtindo wa kuuliza. Tanzania Daima, Pluijm hesabu kali kwa Medeama, kikosi sasa kuweka kambi Moro ama Mbeya. Beki Man United anusurika kifo kwa simu. Huyu ni Chris Smalling. Mtanzania Juma Abdul Pluijm wang'ara tuzo VPL. Lakini kuna kibonzo hapa. Dada huyu kamhudumia jamaa, dada anamuuliza, anamletea jamaa bili, anamwambia bili yako hii hapa. Jamaa anauliza una risiti? Dada anamwambia sina. Jamaa anamwambia basi silipi. Haya, mpo watu wa huko mnakouza mnakotoa huduma bila risiti. Haya, Majira, Pluijm atishia nyau Medeama kumaliza usajili na Shabalala. Guardiola anakwambia nimekuja EPL kuthibitisha ubora. Haya, Dynamos kuipa Simba senta hafu. Uhuru, Pluijm Medeama mtoki.
Haya, Ujerumani yapata pigo. Kuna mchezaji wake hapa, pata nakala hii, ameumia. Haya, Arteta amfuata Guardiola. Jambo Leo linaandika Ufaransa Ujerumani kama fainali Euro. Haya, Simba ya mvuta Mayanja kumpata Omog. Zanzibar Leo, hatujafanya mazungumzo na Stand United. Nani huyo? Pata nakala yako hiyo. Yanga Sports Club na Medeama kupigwa Julai 16. Bingwa Tambwe agoma, Chirwa atimka, mashabiki Yanga Sports Club waduwazwa mazoezini. Haya, kurasa wa mwisho wa gazeti hili, amekubali, si mwingine huyo ni La Pulga, alitangaza kustaafu kuchezea timu ya taifa nchi hiyo, lakini baada ya maandamano ya mamia na ya mashabiki nchini Argentina, wito mbalimbali wa wadau wa soka akiwemo rais wa nchi hiyo, ameamua kurejea kuichezea timu yake ya taifa. Kitumalizie na kibonzo cha Mwagito hapa. Anaonekana Mwagito yuko na dada hapa, lakini dada chura wako, lakini wako kwenye soka. Mwagito anasema, si nimemaliza kukuomba namba ya simu, haya nipe risiti, tumeambiwa tudai risiti kwa kila jambo. Mwagito acha kupotosha bwana wewe. Haya.